Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Tuko hapa kukupa taarifa za uhakika ambazo sehemu zingine unaweza usizipate. Hii ni Real Media, na nikukumbushe unaweza kusubscribe chaneli hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama ya kengele ili uweke notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokupatia basi moja kwa moja wewe utakuwa utapata. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina la RealMedia_online, lakini pia Twitter tunatumia jina la @RealTV, pamoja na Facebook tuna page lakini tuna group lakini kwa jina hilo hilo la Real Media. Sasa tusikucheleweshe, tunataka mambo yaende kama yalivyo. Hii leo Simba Sport Club imeendelea kufanya usajili, lakini usajili huu una tofauti kidogo, kwani imemtambulisha kocha huyu ni kocha msaidizi lakini pia ni kocha wa mazoezi ambaye huyu anaitwa Sibai Karim, assistant coach and fitness coach, ambaye ameweza kutambulishwa rasmi. Kwa hivyo Simba sasa imetambulisha kocha huyo. Kumbuke kwamba Simba wakati inavunja benchi la ufundi wakati imefungwa na timu ya Jwaneng Galaxy kutoka pale nchini Botswana, ilivunja benchi la ufundi kwa maana kwamba iliondoa kocha mkuu, iliondoa kocha wa viungo, iliondoa kocha wa makipa. Kwa hivyo benchi lilibaki wazi, na hili lilikuwa ni benchi la Didier Gomes da Rosa ambalo liliungwa kwa muda mrefu. Simba aliweza kufungwa na kutolewa katika mashindano hayo ya klabu bingwa ya Afrika, ambapo baada ya kutolewa hapo hakuweza kutangaza kocha mwingine wa viungo, na kocha kama unavyoona hapo hakuweza kumtangaza kocha. Kwa hivyo walikuwa bado wanaendelea kusuka kikosi chao. Sasa wakamleta kocha mwingine ambaye alikuwa anaitwa Pablo Franco Martin, Mspain huyu, ambaye pia alishafundisha akishakuwa football analysis katika klabu ya Real Madrid nchini Hispania. Naye hakudumu muda mrefu sana katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Aliweza kuondoka, lakini kuondoka kwake alichukua mikoba ya Didier Gomes da Rosa, ambapo alichukua timu na kupeleka katika robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo aliweza kucheza alikuwa katika makundi, alikuwa na timu kama Berkane, alikuwa na timu kama US Gendarmerie, alikuwa na timu kama ASEC Mimosas, ambapo hawa ndio aliweza kuibua kijana mdogo anaitwa ambaye amekuja Dar es Salaam Afrika, huyu si mwingine Aziz Ki. Kwa hivyo baada ya hapo tuliona pia alicheza na timu kama Orlando Pirates baada ya kuvuka katika makundi, kwani wao katika makundi walishika nafasi ya pili, ambapo nafasi ya kwanza ilishikwa na Berkane ambao wao walikuwa na pointi nyingi kidogo tofauti na Simba. Kwa point walikuwa sawa pointi 10 na Simba alikuwa na pointi 10, lakini kutokana na magoli ya kufungwa na kufunga nyumbani iliwafanya Berkane wao waongoze kundi. Hata hivyo baadaye Berkane ndio waliweza kuchukua ubingwa kombe la shirikisho. Kwa hivyo hapo ndio wadau wakaja kacheza pia na Orlando Pirates, ambapo kwa dimba la Benjamin Mkapa waliweza kupata bao 1-0, na walivyoenda South Africa kule waliweza kutoka goli 1-0 na kufanya magoli kuwa 1-0, ambapo mpira huo ukaenda mpaka dakika 120, kitu ambacho kiliwafanya Simba watoke katika matua za penalty. Baada ya hapo Didier Gomes da Rosa aliweza kufungwa na klabu ya Dar es Salaam Afrika katika ngao ya katika kombe la Azam Federation, ilikuwa nusu finali. Hapo ilikuwa safari ya Pablo Franco Martin. Hiyo ndio ilikuwa safari ya Pablo Franco Martin, iliishia hapo. Sasa baada ya hapo Simba waendelea kumalisha kikosi, wamemtambulisha kocha mkuu rasmi Zoran Maki, raia wa Serbia, lakini pia ana uraia wa Morocco. Kocha huyu amefundisha timu tofauti tofauti, lakini ndivyo alivyo sasa kocha mkuu. Sasa amekuja kocha mwingine. Hapa tulikuwa tunajaribu kuambia tu historia fupi ya mambo yalivyoenda hapo Simba. Sasa amekuja kocha mwingine ambaye ni Sibai Karimu, huyu ni assistant coach and fitness coach. Sasa watu wanahoji kwamba je, nafasi ya Mtanzania Selemani Matola itakuwa wapi baada ya ujio wa kocha huyu? Kwani kocha aliyekuja yeye ni kocha wa fitness lakini pia ni kocha msaidizi. Kwa hiyo anaweza kuwa kama kocha msaidizi lakini pia fitness coach. Sasa watu wanahoji kwamba je, inakuwaje kwa Selemani Matola? Je, Matola ataenda wapi au ataondoka? Sasa sisi kama Real Media tumekuja kutizama hapa mambo mawili matatu. Kwanza kuangalia Selemani Matola katika kikosi hicho cha Simba.
Kuna uwezekano mkubwa Matola akaondoka klabuni hapo, lakini hii inategemeana pia na kocha mkuu matakwa yake. Kama kocha mkuu atafanya kazi vizuri na Matola, basi kuna uwezekano Matola akaendelea kubaki, lakini kumbuka tayari kuna mtu ambaye ana vitu viwili, anaweza kuwa kama kocha msaidizi lakini pia fitness coach, maana hivyo kazi zote anaziweza. Lakini kwa sasa Simba wao wenyewe wameweka wazi kwamba Selemani Matola bado ni kocha msaidizi. Kwa hiyo wao wana makocha wawili wasaidizi. Lakini je, makocha wawili wasaidizi watafiti vipi katika mfumo ambao kocha mkuu ambaye yupo Zoran Maki? Kwa hiyo hapa sasa inategemeana na Zoran Maki mwenyewe na namna ambavyo ataona kwamba kocha msaidizi ataendana na kile ambacho yeye anaacha maagizo, kwani kocha msaidizi nani kocha, lakini pia kazi yake kubwa atakuwa anapewa maagizo ikiwa kama kocha hayupo au ana majukumu mengine. Kwa hiyo sasa tusubiri kuona kama kuna uwezekano wa Matola kuondoka klabuni hapo, lakini kwa sasa Simba wenyewe wamethibitisha kwamba Matola ni kocha msaidizi na Sibai Karim na yeye ni kocha msaidizi, lakini pia ni fitness coach. Kwa hiyo tusubiri kuona, lakini kuna taarifa ambazo tumepenyezewa kwamba huenda benchi la ufundi lisiwe sawa sana kwa upande wa Simba. Inaweza kuleta kidogo changamoto kwa sababu mtu yupo anafanya kazi yake alafu kumletea mwingine kidogo itakuwa ni changamoto kwa upande wa Selemani Matola. Lakini wao Simba wamesema mambo ni shwari, mambo ni shwari kabisa, wala hakuna tatizo. Yeye Matola atabaki kuwa kama kocha msaidizi na Sibai Karim na yeye atabaki kuwa kama kocha msaidizi. Hayo ni maneno ya wao wenyewe Simba walivyosema, lakini wao hawawezi kuweka kila kitu wazi. Tusubiri kuona, lakini kwa taarifa tulizozipata tu ni hivyo kwamba Matola yeye pia hajafurahishwa sana na ujio wa kocha huyo, kwa sababu yeye ndio kocha msaidizi. Akitoka kocha mkuu Zoran Maki, yeye ndio kocha msaidizi. Sasa kitendo cha kumleta kocha mwingine ambaye pia anajua vitu vingi tofauti na yeye kidogo leta changamoto. Kama unavyojua hawa makocha wanatembea nchi mbalimbali, wanafundisha mpira nchi mbalimbali, kwa hiyo wao pia watakuwa na uzoefu mzuri na wanakuwa wanaenda shule, tofauti na Selemani Matola ambaye yeye kuna uwezekano kidogo naye hana uzoefu mkubwa sana kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kujifunza na kwenda darasani kujifunza mpira na kuwa kocha katika timu zingine. Kwani Matola tumemwona tu hapa Simba akiwa kama kocha msaidizi, kwa sababu pia ashakuwa mchezaji katika timu hiyo. Lakini huyu Sibai Karimu nafikiri yeye pia kuna sehemu nyingi nyingi kaenda ambazo tutakuletea profile yake naye pia Sibai Karimu jinsi ambavyo career yake alikotokea. Kwa hiyo hayo ndo mambo yalivyo kwa sasa. Selemani Matola yeye ni kocha msaidizi, lakini pia kuna kocha msaidizi mwingine ambaye Sibai Karimu. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo, tusubiri kuona atakavyokuwa. Lakini Simba wenyewe wamesema kwamba Matola ataendelea kuwa kama kocha msaidizi na Sibai Karimu naye ataendelea kuwa kama assistant coach and fitness coach. Kwa sasa ni hizo tu taarifa ambazo tumekuletea. Tutakuletea taarifa zingine tu ambapo zinapojiri muda wowote ule tutakuletea hapa hapa. Ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa hizo, usiende sehemu nyingine tofauti na hapa. Na unaweza ukatuandikia comment kuhusiana na kile ambacho unakiona pia. Kwa hiyo itapopita hapo habari unavyoiona, basi unaweza ukatuandikia comment, sisi tutakujibu moja kwa moja. Tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika. Bye bye.